Wokovu sio misamiati ya mdomoni. Hiyo misamiati nilikwambia unaweza ukakopi na kupaste kutoka kwa watu wengine, kama wengine walivyokopi mpaka lugha ya watu wengine, akakopi akapaste, anaitumia kwenye kinywa chake. Lugha sio ya kwake, hajawahi kujazwa Roho, hana mahusiano na Roho Mtakatifu, anatumia lugha za watu wengine. Unaweza ukakopi na kupaste misemo na maombi, ukawa unasema El Shaddai, Mungu wa Elia, ulipasua bahari ya Shamu, Mungu Yehova ile. Sijui, unaweza ukakariri misemo hiyo. Hiyo haitutishi, kuna vipimo. Amen. Wewe unafikiri hata tunavyohubiri hapa, unafikiri tunavyohubiri hapa ndio kipimo? Sio kipimo. Unaweza ukawa mhubiri mzuri, lakini ni kwa sababu tu una kipawa. Mungu ameweka kipawa kulisaidia kanisa, lakini sio guarantee ya kwamba basi kwa kuna hubiri ni moja kwa moja mbinguni. No, hicho ni kipawa Mungu anaweka ndani ya mtu kulihudumia kanisa. Usijifiche kwenye vipawa. Paulo alisemaje? Nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa. Yaani ukawa daraja, bridge ya kuvusha watu waende ng'ambo, we unasubiri mafuriko yaondoke na wewe. Ndio maana nikiwa na semina na watumishi nawaambiaga wazi, jali sana utakatifu ndani ya maisha yako na Mungu wako kuliko makofi ya kushangiliwa na watu. Wanaweza wakawa na kushangilia, hawajui mwenzao uko on the way to jail. Unaenda jehanamu huko na kushangilia. Wanasema mpako mafuta wa Bwana. Oh, la, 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 la. Lakini hawajui connection yako na Mungu ilisha imekuwa disconnect muda mrefu. Hujawahi kuona watu waimbaji wazuri wakiimba watu wanalia na machozi, yeye mwenyewe ananuka uzinzi bara. Hujawahi kuona watu wanapiga vyombo mpaka unapenda, lakini kichwa chake hakijatulia. Ni malaya mpaka shetani mwenyewe anasema, pamoja na ushetani wangu huyu kijana ameni overtake. Yaani huyu ndo alistahili kuitwa shetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani kuna watu wana qualification za ushetani kuliko shetani mwenyewe. Kwa ndio maana unapohubiri kama anavyohubiri hapa, ukifundisha kama anavyofundisha hapa, ukiimba kama wapendwa wanavyoimba hapa, fika mahali tulia ukiwa peke yako, jifanyie evaluation kwamba je, hivi huduma nayoifanya nafanya nikiwa sahihi au nafanya tu